Yes, bwana, nimesikiliza maongezi ya binti ambaye alikuwa anazungumza kusema kwamba amezaa na Jux, lakini sasa saizi nimekuja kusikiliza video nyingine, maongezi ambayo ya Jux akiwa anaongea na huyu binti. Nimekuja kujiuliza maswali mengi sana, lakini pia kilichonifanya nizungumzia kuhusiana na hili kutokana na yule dada mwanzoni alikuwa anazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwamba yeye amezaa na Jux na anahitaji kupima DNA mtoto huyu ambaye amezaa naye pamoja na huyu Jux ambaye anasema yeye amezaa na Jux kwa madai yake. Lakini pia nikijaribu kusikiliza voice ya saizi ambaye naisikia Jux na huyu binti wanaongea, inaonekana kabisa binti anasema kwamba huyo mtoto sio wa kwako na mimi sijawahi kuzaa na wewe. Sasa nikijaribu kuangalia hii imekaaje, lakini pia ninavyomsikiliza Jux kwa maongezi yake, anampa muda pia yule binti aongee naye aweze kumuuliza maswali. Lakini jambo lingine la kujiuliza, mtu mjui, hujawahi kukutana naye, anasema kwamba amewahi kukutana naye, sijui alipeana tu hai na nini, lakini hajawahi kulala naye. Lakini kitu kingine nilichokuja kugundua, nilijaribu kufuatilia pia comment za mashabiki, nikaona kwamba wengi wakasema huyu dada anaonekana kapungukiwa akili, huyu hana akili kwa sababu anaonekana anajisogeza, anajipendekeza. Ila hii kwenye hii video mimi sitaki nikuchoshe sana. Mimi ninachohitaji usikilize hii voice nimekuwekea hapa mbele ya Jux kipindi anaongea na huyu binti, alafu wewe nidondoshe comment yako, niambie wewe una maoni gani au umeona nini kwenye hii voice au unahisi kitu gani, kwa sababu kuna maneno mengi sana yanazungumziwa, alafu baadaye inakuja tena kugeuzwa maneno, yanaonekana kwamba sio mtoto wako, mara mtoto wako, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa namna nyingine naweza kusema kwamba kama msanii Jux anampa nafasi ya kuendelea kuongea yule binti wakati hamjui. Ninavyojua mimi wasanii wengi kama mtu hakujui unaongea naye na nini, hawezi kukupa hata hiyo nafasi ya kuongea, kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza huyu binti kafanya makosa, anamchafulia mtu brand yake, pia anaweza pia kamlipisha. Lakini pia nilipoangalia maongezi yao nikaona kabisa kama kuna kitu, yani kama kuna kitu kinafichwa hapa. Yani kama Jux huyu binti anamjua vizuri na huyu binti anamjua Jux vizuri. Inakuwaje saa hizi mwanzoni alisema kwamba anataka apime DNA pamoja na mtoto wake, alafu asimamie Waziri Gwajima kwenye hili jambo. Alafu saa hizi anakuja kusema kwamba sio mtoto wako na sijawahi kulala na wewe na sijazaa na wewe. Mimi sina mambo mengi sana, nachotaka usikilize hiyo voice ya Jux kipindi anaongea na huyu binti, alafu nidondoshe comment yako hapo, niambie una maoni gani kuhusiana na hilo. Bwana, sina mengi sana. Kama ndo mara ya kwanza unakutana na channel yetu, basi unaweza kusubscribe, kucomment na kushare. Pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, pale TikTok pia na Facebook kama Matengo Media. Tunawapenda sana guys. Ciao.
Na Jux, mtoto anafana na Jux, kila mtu mtoto anafana na Jux, mtoto anafana na Jux. Mimi sijachukulia sana serious. Sasa kuna siku baby daddy wangu akaka nikazania, fanya DNA, fanya sasa nifanye DNA na mtu ambaye mimi sijawahi kulala naye.
Mm.
Nafanya vipi DNA na huyu mtu ambaye mimi sijawahi kulala naye?
Mm.
Fanya DNA kwanza, hata DNA sitaki, huyo mtoto ni wa kwake. Nikamwambia basi poa.
Kwa nini yeye asifanye DNA ajue kama sio mtoto wake? Ulimwambia hivyo?
Nilimwambia hivyo hivyo, yes.
Akasemaje?
Yeye akasema mtoto sio wa kwake, hataki DNA.
Hataki kufanya hataki kufanya DNA.
Current hatuzungumzi wala siongee naye kwa sababu hata kwenye mimba pia hakuwahi kulea. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajawahi kunisumbua. Na huyu mtoto ni wa kwangu kwa sababu hamna mtu ambaye kishawahi kumtolea mahari wala kumlea. Mimi ndo ninayemlea.
Sasa wewe huyo mtoto unamjua baba yake ni nani? Au hujui?
Oh my God.
Wewe unavyohisi wewe, kwa sababu wewe ndo mwanamke ndo unajua. Ndio maana inene wao, lakini mimi sijawahi. Mimi I don't remember hata kama nimeshawahi kukutana na wewe. Mimi sijawahi kukuona hata. Tushawahi kukutana hata live hivi, I don't think so.
No. Live of course, lakini mimi sijawahi kulala na wewe.
Tumekutana live wapi? Halo? Halo?
Yeah, live of course, lakini mimi sijawahi kulala na wewe.
Tulikutana live. Tulikutana live wapi?
I think ilikuwa ni nadhani ni Element na siku moja airport basi.
Elements, yani uliniona mimi au tuliongea?
Just hi, lakini sio mambo sijui ya kusema kwamba eti sijui unafanya, just hi. Na hichi kitu alivyokuwa anasema, kwa sababu mimi nishawahi kumweka mtoto wangu na Samatta pia, akasema mtoto ni wa Samatta, sijui hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Ah, okay.
Na akawa ameweka na picha yako na mtoto.
Ah.
Comment nyingi zikawa zinasema ni mtoto wako, mtoto wa Jux wanafanana.
Kama ule mtoto anaweza baadaye akaja kupata Sawa, wewe mwenyewe hongera by the way, umepambana kama mama, umemlea mtoto wako mwenyewe. Najua mambo yanaweza kuwa ni magumu, lakini umejitahidi. Lakini pia nadhani mtoto kuna hatua akifika atataka tu kumjua baba yake, I think. Yaani inabidi ujue sasa hivi ni mdogo, lakini kuna hatua ataenda ataona baba hivi, mimi baba yuko wapi? Sasa sijui. Kwa hiyo kama baba yake,
Sidhani kama kwa upande wangu mimi sidhani kama kuna umuhimu sana huyu baba. Kwa hiyo huyu baba, I don't really care about baba kwa sababu sijali.
Kwa upande wako wewe, upande wa mtoto,
Mungu atamsaidia. Mtoto ni wa kwangu, mimi ndo mama, mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo as long as umeclear kwako upo sawa, it's okay. Una amani.
Mimi nimeclear nini? Mimi sija clear chochote. Mimi nimekuuliza wewe. Yaani I didn't clear anything.
No, no, umesema you wanted to clear that the boy is not yours.
No, I wanted to know. I wanted
Na mimi nimekuhakikishia the boy is not yours. Kwa hiyo mambo ya mitandao, si mambo ya trend, mimi siko kwenye mambo ya trend. Kwa hiyo kama ukijisikia kuposti, wewe chukulia tu kama ni kitu cha kawaida, umefananishwa tu, that the boy is not yours.
Ah, mimi siwezi kuposti. Siwezi kuposti hata mimi.
No, yani ukiona umeposti, sio wewe chukulia tu kawaida. It's okay. To have a baby is a blessing. Hata kama is not yours.
I say to have a baby is a blessing hata kama it's not yours. Basi.
Sasa mtu anakupostia sana tabia kitu kizuri au
Haya bana, huyo ingekuwa hivyo basi hata huyo jamaa mwenyewe naye, huyo jamaa akamkataa mtoto ambao anasema sio mtoto wake. Lakini
anasema ni mtoto wako, na mimi nilimwambia nikamwambia yeye ni mtoto wake kwa siri, atajua mwenyewe. Kwa hiyo it's done. Labda mimi ndio nilitengeneza.
sasa usingetakiwa ufanye hivyo. Yuko hapo umekosea.
No, aliniuzi kutakiwa kufanya hivyo.
Sasa amekuuzi.
Alafu sasa.
Huwezi kujua huyo jamaa, sisi ni binadamu tunaku.